Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kufanya nywele yako iwe nzuri na yenye kupendeza zaidi kwa kutumia vitu asilia kama kawaida yangu jinsi ninavyoelezeaga kila siku. Na kama vile mnavyoona huwa natumia matunda na vitu vingine vingi ili kufanya nywele zako kuwa nzuri na zenye kupendeza. Siku hii ya leo nitaenda kuonyesha nywele zangu nimefumua kama hivi. Ukiangalia video ambayo imepita, nilikuwa nimesuka nywele. Leo nimefumua nywele yangu vizuri kabisa, nimeichana vizuri. Hivi ndivyo nywele yangu jinsi inavyoonekana. Hii ni nywele ambayo nimeifumua juzi. Inaonekana vizuri kabisa kama hivi. Ni nywele ambayo hata sijaiosha. Kwa sasa hivi bado sijaiosha, nimeifumua. Nahitaji kwenda saluni. Kama nikihitaji kuingia saluni, nitaingia na kila kitu changu cha asili kwa ajili ya kuiboresha nywele yangu vizuri zaidi saluni. Kwanza kabla sijahitaji kufanya lolote nikiingia saluni, cha kwanza kabisa nitahitaji nywele yangu kuilitouch kwa sababu imeota sana nywele kuanzia hapa hadi hapa, inauma hadi kuchana kwa sababu imejaa kiasi kikubwa sana, ni muda mrefu kabla nisuke. Nikiingia saluni, cha kwanza nitatumia dawa yangu Hair Relaxer Lelozi. Baada ya hapo, nikitaka kuosha nywele yangu, nitaosha nywele yangu kwa kutumia shampoo. Pia nikishamaliza kutumia shampoo yangu ya Lelozi, nitaweka steaming yangu ya Lelozi steaming ambayo nitaweka katika nywele zangu kwa ajili ya kujaza na kuirutubisha. Kama itakuwa imekatika, nitairudisha nywele yangu kwa kutumia dawa hii ya steaming. Lakini kwa sasa hivi toka nimeifumua na nimeichana vizuri toka mwanzoni nilivyosuka, nilipaka mafuta yangu ya Lelozi, na sasa hivi nimeifumua vizuri, imejaa vizuri sana na haijakatika kwa sababu nilitumia steaming kabla ya kusuka na nikaoshia nywele zangu shampoo kabla ya kusuka. Sikulitouch kwa sababu nywele yangu ilikuwa bado ina dawa. Hivi sasa ndo nimeifumua, imeota ipasavyo na imeshika vizuri. Mpaka hizi za mbele zote zimeshikana vizuri kabisa, na nimepaka mafuta tu ya Lelozi, nimeipangusa nywele yangu bado ni safi kabisa kwa sababu niliosha shampoo hii ya Lelozi hair shampoo kwa kutumia nywele zangu vizuri kabla sijaenda kusuka. Hivi sasa nitaingia saluni kama nilivyowaeleza, nitatumia hair relaxer yangu ya Lelozi. Baada ya hapo nitaosha nywele yangu kwa kutumia shampoo ya Lelozi. Nikishamaliza naingia stima, kama ni kustimu nitaingia, nitazikausha nywele zangu kwa kutumia steaming ya Lelozi. Baada ya hapo nikitaka kuchana mtindo wowote nitachukua mafuta yangu. Mafuta ninayotumia sana sana ni mafuta haya ya maji. Mafuta ya maji ya Lelozi. Nitatumia mafuta yangu ya Lelozi kupaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, ndipo nichane mtindo unaohitaji ili kuzuia nywele yangu kukatika na ijae kwa wakati, ijae vizuri ili niwahi kusuka mtindo mwingine tena naohitaji nywele yangu isikatike zaidi, ili nisiwe ninaichana chana mara kwa mara ikakatika na kuharibika. Hapana. Au kama unahitaji kutumia mafuta mengine utatumia mafuta ya mgando ya Lelozi, pia ninayo ya mgando. Hili ni kopo dogo Lelozi hair oil. Haya ni mafuta ya maji. Pia kuna mafuta ya mgando ambayo unaweza kuyatumia katika nywele zako. Tumia seti yako nzuri ya Lelozi kuonyesha matokeo mazuri na kupata matokeo mazuri zaidi pindi unapokuwa unatumia product zangu za Lelozi. Kwa wale ambao mnatumia product ya Lelozi, imeshaona matokeo na hivi ndivyo nywele yangu inavyokuwa. Nikichana kuanzia chini, yani imeshakuwa ni nywele imejaa mpaka napata hofu kuichana, yani naumia nikichana. Nikiingia saluni nitapata raha zaidi kwa kutumia Lelozi hair product zote. Natumia seti nzima kwa sababu mimi ndo nahamasisha mwanamke nywele. Jitahidi kutumia Lelozi product, pia jitahidi kutumia njia ambazo ni za asili kufanya nywele yako ipendeze kama hivi, ijae na iwe nene. Mimi ya kwangu imejaa kiukweli, kama mnavyoiona ni nywele ambayo ni ndefu sana. Hapa sijailitouch, nikilitouch lazima iwe nywele ndefu zaidi ya hapa, kwa sababu nimetumia steaming yangu wakati naenda kusuka, nikasetia steaming yangu ya Lelozi. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana nywele yangu, wala sio kitu gani. Yani hii ni nywele OG kabisa. Ukivuta kwenda juu inaitika, ukirudisha huku inaitika.
Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo, kuonyesha jinsi nywele zangu zilivyo kwa ajili ya kutumia product ya Lirose, na kwa wale ambao wameshatumia matokeo wanayo. Bye. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Nitazidi kuwaletea vitu vizuri vya asili zaidi kutumia katika nywele yako na kuirudisha nywele iliyodumaa katika hali yake na kuondoa mvi kama kawaida. Bye. Kama utakuwa na shida yoyote kuhusu nywele, unataka kufanya steaming yako nyumbani, nitafute kwa namba hizo zinazoonekana hapo juu, nitakusaidia kwa vyovyote vile. Nipo kwa ajili yenu, nawapenda sana. Bye.